Mzee Kamba alienda wapi huyu? Mbona hapa hayuko? Na ni nani labda ambaye alimtoa? Wakati ambaye anafahamu hapa ni mimi na mzee Kamba hau na yule malkia, kwa sababu nilimuona anafuatilia sana hapa. Itakuwa ni nani na alitokaje wakati dawa niko nayo mimi Matantarira, ukipenda niite Kandonga. Mbona kama kuna uhalifu unafanyika chini chini? Alienda wapi mzee Kamba? Kwa nataka ajifunze kidogo. Na hata hivyo hakuna shida, nitamtafuta tu, nitampata.
Matantarira.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Kwa hiyo Kidampa, mimi atafuta chupa yangu sioni, kumbe chupa yangu uko nayo wewe. Hebu nipatie chupa yangu.
Matantarira, hii chupa mnavyofikiria sivyo.
Mnamaanisha nini kusema hivyo wewe?
Wewe mwenyewe unajua hii chupa iko na mzee Kamba, lakini hii chupa imeikuta imefunguka.
Unasemaje wewe? Hivi mnachokizungumza mnakielewa kweli? Atakuwa ako wapi huyu? Na huu ni mchezo gani huu? Yaani kweli hayuko.
Ah, siamini yani. Hayuko kweli? Ah, atakuwa ameenda wapi?
Tantarira, ulicheza mchezo mpaka ukampoteza mzee Kamba. Sasa basi utanionyesha mkuu wangu aliko.
Wewe bwege bwege, chupa yenyewe nimekuta kwako. Utaniambia nini wewe? Mwanzo kutolea mbali kule. Huwezi kunifaa chochote wewe. Uje umtoe, umpoteze, alafu niletee mimi mashtaka. Mi bwege. Mi chizi. Mi si chizi, niko na akili zangu timamu. Kwa hiyo baba, kama umekosa kazi za kufanya, afadhali ukalimia mpunga, lakini sio kumfuatilia mimi. Halafu kitu kingine ambacho haujakifahamu, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia, sivyo nitakuja nikugeuze pilao nikukule wewe.
Chakula cha leo ni kitamu, nimeshiba. Mpishi abarikiwe.
Vipi wewe, kumekuwaje? Mbona tapika?
Sijui ni nini. Nasikia kichefuchefu, nenda bwana huko.
Vipi, mbona mama anatapika? Ako na nini?
Labda kuna mafua.
Wala sio mafua, maana mafua nayajua dalili zake. Kwa jinsi ninavyomuona tayari hiyo ni mimba. Hongera mwanangu.
Basi sawa, kama wewe unajua ni mimba, hakuna shida pia, tafurahi.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi.
Mkuu,
Ndio.
Mi nimekuja tena, maana juzi nilikuja ukasema uko na harakati zako za kutafuta mkuu wako, na tulichokuwa tumeongea ni cha kuwa mwanangu aoe, na tayari nikamshawishi akaoa. Mbona naona tunachelewa hii kiupande wa kunipatia nguvu mimi, na sasa mambo yanazidi kuharibika kule kwangu.
Sikiliza mama Siri, hapa nilipo ni kama nimevurugwa, yaani mambo yangu hayako sawa kabisa na mawazo kibao.
Ni mawazo gani mkuu hayo?
Sikiliza mama Siri, mkuu wangu bado hajapatikana na naendelea kumfuatilia, na nikimpata takupa majibu.
Basi ni sawa, Nimekuelewa mimi. Na kingine, mkaza mwanangu sasa ni mjamzito. Sijui hilo nalo tutalifanyaje hilo.
Oh. Umesema mkaza mwanao ni mjamzito. Basi utachagua wewe mwenyewe. Utatoa mjukuu wako au utatoa mkaza mwanao?
Basi sawa. Hakuna chochote kitakachonishinda. Kwani we mkuu wako ni nani mwenye anafanya mpaka mambo yetu hayaendelei?
Hapana mama Siri, usitake kumfuatilia mkuu wangu sana. Akirudi utamfahamu tu.
Ni sawa basi, niacha niende.
Safari njema.
Shikamoo mzee.
Kwani niambia shikamoo? Kwanza we ni nani na umefikaje hapa?
Kwa hivyo salamu zangu hauzitaki?
Maya, niambie. Maana siku hizi unachagua vyakula sana. Na sasa naenda dukani, nikuletee nini?
Sasa sijui utaniletea mchele au unga chapati. Kwanza natamani pilau, na hiyo pilau nayo sijisikii kula. Kuna chips, kama uko dukani kuna chips uniletee. Kama hakuna wewe chagua chakula ambacho unajua mimi nataka bwana. Lakini kama ni mambo ya sima mimi sitaki kabisa.
Sikiliza wewe. Kama hautajieleza, nuka uondoke. Na usitake kunijua upande wangu wa tatu.
Sikiliza wewe mzee. Kwa nini unadanganya shangazi yangu na hutaki kumwambia ukweli kwamba wewe ni nani? Mimi nakuuliza, wewe unaangalia chini. Nataka umniambie kwa nini hutaki kumwambia ukweli shangazi yangu?
Kwani wewe kijana ni nani?
Mimi naitwa Charles.
Unajua siku hizi mimi sikuelewi. Yaani unachagua vyakula sana yani. Sijui tayari ama
Mimi hata sielewi. Maanake saa hii ni mwezi wa pili na siku zangu sijaona.
Oh, basi nitafurahi alhamdulillah. Acha basi mimi niende dukani.
Sawa, lakini usichelewe maanake wewe ukienda dukani unachelewa na mimi niko muoga.
Nakuja sasa hivi. Kwanza nataka kukimbia.
Na kimbia.
Mimi naitwa Charles. Alafu mipango yenu ambayo mnaipanga, we baba nakuhurumia sana. Utajuta mbeleni.
Huu nao ni uchawi mwingine. Sijauona tangu nizaliwe. Au huyu ni mwanga, na uwezekano akawa huyu mama Siri huyu ni mchawi mwenzake.
Naota ama naotewa?
Kwa sababu hii njia kila siku napitia na hii sioni miti yoyote. Hii miti ilipandwa lini? Ilikuwa lini? Kila siku napitia hii njia na hakuna miti yoyote. Alafu ni mizuri kweli. Hivi wewe ni yule ambaye namjua mimi au ni mwingine?
Matantarira, mimi ni yule yule, sijageuka kabisa, na namuona mnapambana kuhusu mzee Kamba.
We baba, unawashwa, una hamu ya kukunwa. Sasa basi, kama umekosa kazi ya kufanya, bora ukalimie mahindi. Alafu wewe, nani amekwambia sisi tunapambana kutafuta mzee Kamba? Nani anampenda mzee Kamba? Nishikilie mtoto wa kiume wewe.
Matantarira, samahani sana mzee, mi si mbaya kwako, ila swala la mzee Kamba ungeachana nalo kabisa.
Acha kujifanya mtu wa huruma sana, wakati wewe ni mnafiki tu. Kwa sababu nakumbuka niko na kumbukumbu hizo siku zilizopita, nilikuwa nikidai pete yangu, lakini la kushangaza hamjanipatia mpaka sasa. Sasa unajifanya mtu wa huruma kwa lipi wewe, wakati wewe ni mnyama vile vile?
Sawa, mi niko mbaya, lakini si mbaya kwako.
Toka mbele ya macho yangu, nasema toka mbele ya macho yangu, toka! Nakwambia toka wewe, una kiburi. Ana maana ameniogopa. Anajua vizuri mwenyewe. Sichekeshi, nikichekesha basi ni bahati mbaya.
Vipo mzee?